Fumba macho, fumba macho. Mwambie leo natamani kutembea na wewe. Mwambie leo natamani kutembea na wewe. Unapotamani iko roho ile mbaya inaondoka na roho wake sasa anaanza kuwa activated ndani yako. Yes. Tamka kwa kinywa chako. Tamka tu, sitamani kukuongoza hapa. Umesikia neno lake. Mwambie Roho Mtakatifu natamani. Fumba macho yako. Yes, yes. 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 Yes.
Roho wa Bwana, natamani kutembea na wewe.
Yes. Yes.
Natamani kutembea na wewe Bwana, maana uko hapa. Natamani kutembea na wewe. Natamani kutembea na wewe Roho Mtakatifu, natamani kutembea na wewe. Roho wa Bwana, kiatu hakina thamani kama kikikosa mtembeaji. Yesu, nimetambua ya kwamba nilitembea peku kwa muda mrefu. Natamani kutembea na wewe Roho Mtakatifu.
Wewe yuko hapa leo kukusaidia utembee naye. Utembee naye. Yuko hapa, ameshuka leo. Ameshuka leo, ameshuka leo. Ameshuka leo. Yes. Yes. Wewe fungua tu kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Anatafuta moyo wa mtu ambaye yuko tayari. Yuko hapa. Yes, yes. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, tumwambie leo utembee naye kila mahali, kwenye ndoa yako, biashara yako, kazi yako, huduma yako, vipawa vyote. Leo, leo utembee naye. Yes, yes. Roho Mtakatifu, tembea nao sasa, tembea nao sasa, tembea nao sasa, tembea na kanisa lako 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 sasa, tembea na mama huyu, tembea na baba huyu. Yamkini alitembea mwenyewe kwa muda mrefu, lakini leo Bwana ninakusihi, Roho wako katembee naye, Roho wako katembee naye. Yes, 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 yes. Mbingu zimefunguka leo, mbingu zimefunguka, mbingu zimekuridhia leo kwa ajili yako, mbingu zimekuridhia. Tamka, tamka, fumba macho, nyosha mikono juu, tamka, omba. Yes.
Mwambie tu, mwambie tu, inua tu sauti yako.
Ndio, ndio, ndio. Yes, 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 yes,
Karabashata robo shandaraba riba shakata kayando robosha era baba baba shataraba robo bobo bobo bobo.
yes, yes,
Uliyetembea na Yusufu, tembea na kila mmoja.
yes, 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 yes,
Uliyetembea na Yusufu, tembea na kila mmoja. Uliyetembea na mitume, tembea na kila mmoja.
yes,
E Baba, tunatamani.
yes,
E Yesu, tunatamani.
yes,
Roho Mtakatifu, tunatamani, tunatamani.
yes, yes. Yusufu hakutafuta nafasi, bali Roho Mtakatifu alimpeleka kwenye nafasi. Yusufu hakutafuta kuheshimiwa, Roho Mtakatifu alimpeleka akaheshimiwa. Yusufu hakutafuta kujulikana, Roho Mtakatifu aliyetembea naye alimpeleka. Omba, natamani uombe, bado sijaona. Natamani uombe. Kipo kitu kinafanyika, sikiliza.
Tupeleke,
2025 ni kitu kikubwa kinaenda kufanyika. Tamani leo uanze safari na Roho Mtakatifu. Yes, yes, yes.
tupeleke Baba.
Tupeleke.
Roho Mtakatifu, tupeleke pale ambapo umepakusudia wewe.
Yes, yes.
Tupeleke, tupeleke. Tunatamani kutembea na wewe Roho Mtakatifu, tupeleke pale ambapo umekusudia twende, umekusudia tufike. Tunatamani, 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 tunatamani. E Baba, tunatamani.
Roho Mtakatifu ulivyoingia ndani ya Ezekieli, ulimpa uweza akakutambua.
Ulimpa uwezo akakutambua.
Siku ya leo
Siku ya leo
niko mbele zako kama Ezekieli aliyekubali kutembea na Roho Mtakatifu,
niko mbele zako kama Ezekieli aliyekubali kutembea na Roho Mtakatifu, akainuliwa, akapelekwa kila sehemu.
akainuliwa, akapelekwa kila sehemu. Roho Mtakatifu, ninasimama kama Yusufu, hatima yangu ipo mikononi mwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, ninasimama kama Yusufu, hatima ipo mikononi mwa Roho Mtakatifu.
Siku ya leo, Roho Mtakatifu, ninanyosha mkono wa kulia juu kwa ishara, unishike, utembee na mimi.
Siku ya leo, Roho Mtakatifu, ninanyoosha mkono wa kulia juu kwa ishara, unishike, utembee na mimi.
Kuanzia leo uwe na ushirika na mimi, utembee na mimi, tembea na mimi, nishike, ninyanyue.
Kuanzia leo uwe unashirika na mimi, utembee na mimi, tembea na mimi, nishike, ninyanyue.
Yule kiwete aliyekuwa amesimama kwenye ule mlango mzuri, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu alimnyanyua.
Yule kiwete amesimama kuna ule mlango mzuri, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu alimnyanyua.
Mimi leo ni kama kilema, ninaohitaji neno lako lininyanyue, nitembee na Roho Mtakatifu.
Mimi leo ni kama kilema, ninahitaji neno lako lininyanyue, nitembee na Roho Mtakatifu.
Tulia hivyo hivyo. Ninatamka kwa mamlaka jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukainuke kiroho leo, ukainuke kiroho leo, ukainuke kiroho leo, ukainuke kiroho leo, ukapige hatua, ukapige hatua, ukapige hatua, ukatembee na Roho Mtakatifu. Ninatamka kama kuhani mbele ya madhabahu hii kwa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukatembee, ukatembee. Tembea sasa kwa jina la Yesu. Tembea na Roho Mtakatifu sasa kwa jina la Yesu. Tembea na Roho Mtakatifu sasa kwa jina la Yesu. Tembea na Roho Mtakatifu sasa kwa jina la Yesu. Tembea na Roho Mtakatifu sasa. Tulia. Yes. Tembea nao Roho Mtakatifu kwenye vipawa, huduma zao, biashara zao, kazi zao, ndoa zao. Ninatamka uamsho mpya wa kiroho juu yao. Wakatembee na wewe e Bwana, wakauone mkono wako, wakauone uweza wako Baba, kama ulivyotembea na Yusufu na hatimaye ukamketisha na wakuu, ukamuinua mahali pa juu. Yesu, Roho Mtakatifu yuko juu ya vyote, na ndio maana pale mwanzo alikaa juu ya uso wa vilindi vya maji, maajabu yakatokea. Ninatamka leo, waliokubali wakaone maajabu, waliokubali wakainuliwe. Ninatamka kwa jina la Yesu, huduma zao zikainuliwe, biashara zao zikainuliwe, kwa sababu leo wamekubali kutembea na Roho wako Mtakatifu. Ninatamka wakapate kumsikia na kumtii, wakapate kumtegemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Daudi alitambua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wake, alikuwa na Roho wa Mungu anayetembea naye. Ninatamka e Bwana, ninatamka e Bwana, ninatamka e Bwana, ukawe mchungaji kwenye kila kitu unachokifanya e Bwana. Ninatamka kuanzia sasa kwenye biashara zao, Roho Mtakatifu kazungumze wewe. Roho Mtakatifu kaachilie nguvu zako, ukaachilie uweza wako, ukaachilie ile anointing ya kimbingu kwenye kila kitu anachokifanya. Yes. Kainuliwe sasa. Kainuliwe sasa. Ninatamka mbele ya madhabahu hii, ninatamka mwaka 2025 unakwenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu unayetembea naye sasa anakwenda kukupeleka katika viwango vya juu, nafasi za juu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mshukuru Mungu hapo ulipo.